Uchawi. Hizo imani ni imani zinazodanganya. Ndio maana leo tunajifunza imani ya kimungu. Imani tunazozipokea zinatuletea shida. Sio sisi tu, usijijali mwenyewe, usiseme kwamba mimi mwenyewe umri umekwenda, wacha tu liwalo na liwe. Hapana. Kuna laana ukipitisha inaenda kizazi na kizazi. Ukiikomboa leo hiyo familia, maana yake imekuwa salama hata kama wewe utaondoka. Na tungekuwa tunajua hayo, tungekuwa makini sana na kitu kinachoitwa imani. Imani ndio inafanya maisha yako yapate shida. Imani. Imani ndio inafanya majibu yako yachelewe. Imani. Imani. Kwa hiyo nyumba ya Mungu, watumishi ambao Mungu amewaamini, wakishika kweli ya Mungu, mimi nakwambia kuna kitu kinachoitwa ufunuo huwa kinapia mara moja, sio kila mara. Ukisoma Biblia utagundua kwamba kuna sehemu Yesu alitembea kwa ufunuo na kuna sehemu ilikuwa kama kawaida, kama ilivyo desturi.
Na vile vyote vilifanyika kama desturi, ndio vile tunavifanya mpaka sasa. Tena ikawa ni maagizo. Lakini vile vilifanyika kwa revelation, ufunuo, ni vitu ambavyo havijajirudia, na ukivifanya ulimwengu utakushangaa. Kwa mfano, alipokutana na kipofu akamuuliza, waamini? Naamini. Ona.
Alipokutana na wa pili akamwambia nataka kuona, akatema mate yake, akatema ya kwako. Tena mimi usijipande tafadhali. Akatema mate, akatengeneza tope, akambandika, akaishia. Yesu, Biblia inasema alianza kufanya kazi Roho wa Bwana alipoketi juu yake. Pasipo Roho wa Bwana, pamoja na kwamba alikuwa Mungu, yani hiyo alikuwa Mungu ni siri ambayo naijua mimi na wewe. Ulimwenguni alikuja kama mtu, na ndio maana wale ambao hawakumtambua hawakutikisika. Hivi wangejua kwamba huyu ndio Mungu, tena ni Mungu neno, wangemsulubisha. Hivi unaanzaje? Wachawi tunaogopa neno tu mchawi unatetemeka. Vipi Mungu? Sio miungu, sio herufi ndogo, Mungu. Vipi ungepata siri kwamba huyu tunayemtenda haya ni Mungu? Wasingeweza kumgusa. Anamwambia Petro, watu wananinenaje huko nje? Watu wanaongea, wananitaje? Wanasemaje kuhusiana na mimi? Kila mtu anatoa mchango wake. Baadaye mmoja anatoa ufunuo ambao akamwambia, wewe Bwana, akili yako haina matunda kwenye hilo umesema, isipokuwa Mungu aliye mbinguni amekufunulia. Ijapokuwa alimwambia neno la kawaida na dogo sana, lakini anamwambia akili haikukufunulia isipokuwa Baba wa mbinguni. Usimwambie mtu. Haleluya. Usimwambie mtu, kwa sababu ile siri kuwa wazi maana yake ilikuwa inazuia kusudi la Mungu, mtu asingemshika. Ile maana ya kuja katika mwili ingekuwa haiko tena, kwa sababu tayari wameshagundua kwamba huyu ni Mungu, na ndo walimsubiri, na ndo wanamuomba kila siku, na ndo wanashika Sabato, wanashika siku za ibada. Ni pale nikasema ya kwamba ibada za kawaida za kidini ilikuwa ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu baada ya anguko. Mwanadamu akasema nitafanya nini? Hali imekuwa mbaya kama Mungu alivyosema. Sisi tumegeuka kama wanyama, wanyama wametuasi, ardhi imetuasi, hali ya hewa imetuasi, chakula kimetuasi, tofauti na siku ya kwanza ambapo Mungu alimweka Adamu akaanza kumwambia ya kwamba nimekupatia miliki yote hii. Adamu alipomwasi Mungu, mazingira yote akamwasi. Ni pale hata sisimizi akikung'ata lazima usikie maumivu. Haleluya. Sisimizi kiroboto, hata kumuona umuone, akikushika mahali hata wimbo taifa kama unaimba lazima ucheze. Kama kuna gereza tungefungwa wengi, maana kuna mahali anashika. Mungu ibariki.
Haleluya. Haleluya. Wakati watu wanatazamia Mungu kutoka juu, wewe umehamishwa, umewekwa pale juu. Utoke mbinguni sasa, Kristo alipo, uanze kuoperate kwenye dunia. Ndipo pale wachawi wakikuona wanakimbia, mapepo yanakimbia, magonjwa yanasikia sauti yako,
Pesa zinasikia sauti yako. Hakuna kitu kisichosikia sauti yako. Ndipo pale unapoletwa utawale, unarudishiwa heshima ya kwanza. Useme itokee. Kwa nini hiyo nguvu haiko kwenye kinywa chako au maisha yako? Na sasa hivi tunafikiri ya kwamba hizo nguvu ni za wahubiri tu, watumishi wa Mungu, wachungaji. Hapana, mchungaji kapewa kukuongoza, akwambie wapi usimame, wapi ukae, wapi ufanye kitu gani, lakini mamlaka yote amepewa mtu aliyeamini. Yote amefungashiwa mtu. Siku ile uamini Yesu, nakuamini, naamini na neno lako, naamini kwamba ulikufa ukafufuka. Baba, mimi leo ninaokoka na kuwa mtoto wako. Yaani unarudishiwa vyote. Sijui kama unanielewa. Alo, alo. Unarudishiwa urithi wako wote. Wote, haki yako yote. Ijumaa tukasema Yesu aliyepigwa akateseka kwa ajili yetu, huyo amesimama pembeni yetu tupewe haki. Ndio maana ukisema kwa jina la Yesu pokea uzima, ugonjwa ukibaki unashangaa shangaa, mzee wa siku anasema wewe ondoka haraka, mimi niko hapa nithibitishe uzima huyo mama amepewa. Hakuna kitu kingine kinatokea. Na ndio maana tunaomba kwa hilo jina, kwa sababu shetani akilisikia ni jina lililobeba ahadi, ni jina ambalo pekee tumeachiwa. Ukisema hilo jina, kuzimu chini wanasikia, na ndio maana mapepo hayakai. Mungu anakuamini, amekupatia kuwarithisha wengine urithi wa mataifa. Urithi manake ni haki tuliyoipoteza pale kwanza. Urithi sio kama tunavyojuaga kwamba ni pesa tu, hapana. Urithi ni mali au ni hazina inayotolewa pale tu mtu anapokufa. Kinapotokea kifo ndio linatokea neno urithi. Urithi huwa upatikani mpaka pawapo na kifo cha aliye kuwa mwenye mali. Unaona tofauti hapa? Unaweza kuwa mrithi lakini usirithi mali zako, usirithi haki yako, usirithi hazina yako kwa sababu ya kutokujua. Biblia inasema mrithi wakati wowote awapo mdogo hana tofauti na mtumwa, ijapokuwa yeye ni bwana wa vyote. Udogo maana yake ni nini? Ni maana ya kutokujua. Mtoto afahamu, hata mama yake akimpatia 5,000, ukafika hapo nje ukampokonya, akacheza dakika 2 anasahau kwamba alikuwa na 5,000 mkononi. Haleluya. Mtoto akipewa juisi ni ya kwake, akifika unaweza ukampokonya mpaka afike kwa mama kushtaki, kashasahau kama alikuwa na juisi na kapokonywa na haki yake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mrithi anaweza asizipate mali zake. Tena tukichukulia mfano kwenye dunia yetu ndo kabisa, haki ya mtu inachukuliwa hivi hivi kwa sababu yeye hawezi kujitetea. Kweli aliyekufa ni mume wake, lakini mali ya mume wake inapokonywa mikononi mwake. Kweli aliyekufa ni baba yake, lakini mali inapokonywa, mashamba, viwanja, nyumba vinapokonywa kwa sababu hajui namna ya kujitetea, hana uhakika. Yesu kwa kuyaona hayo chini ya jua, usifikirie vimeanza kwenye ukoo wako, usifikirie hayo mambo yameanza kwenye familia yako, yalikuwepo kuanzia mwanzo. Na ndiposa Yesu akajua kwamba aha, ngoja nife nifufuke, nikae nihakikishe napewa haki yake. Kwa hiyo akafa, hakuhitaji shuhuda, yeye mwenyewe akafufuka. Jamani, mimi ndo naenda nakufa sehemu yako, zamu yako, ili wewe urithi uzima wa milele. Yaani alibadilishana na mwanadamu, yeye alikuwa na uzima wa milele, kifo kilikuwa kimwezi Yesu,
Jamani, kichwa mwenzenu, kichwa, mimi ndo naenda hivi ndo nakufa. Na kweli masaa kadhaa yupo vidonda vya tumbo, jamani, vidonda, analisha damu, kaenda. Yesu akatuletea maisha ya umilele, na ndio maana waliokoka hawafi. Hebu elewa neno kufa na kulala. Hebu elewa. Usiamini hilo neno, hilo jambo kuhusiana na kufa. Ukimwona jirani yako kafa eti umeenda kwenye msiba, unasikitika na tunaanza kuimba nyimbo, tangulia mimi nafuata wewe, mimi nafuata wapi? Wewe acha nikulilie nirudi. Na kufuata wapi? Na walokole wanaimba. Hivi hujui kama utakula matunda ya kinywa chako? Umeenda tunakuja. We nyimbo nyingine ziache watu waimbe, wewe itikia tu. Haya, nenda tu haya. Kashaondoka. Wewe biashara